Wanasema bana, tume siribali, tume kamtula, leo tume mashuka. Wanasema tume mashuka, sijui nikikupa hela yangu nitakufuata hata usiku kwenye njozi. Naogopa matatizo asikufuate hiyo. Kwa kuepuka hiyo, nasemaje? Wanaume siribali, kaa mbali na
Yaani umeimba chorus ndio nimeelewa sasa umeimba nini.
Oh, siseme
Jamani, mara kwanza Masai alivyoimba tulimuelewa.
Kitume kamtula, kitume mashuka. Unapenda hela zangu na mimi nasipenda pia. Ukiniomba leo, kesho
Mwanaume suruali kaa mbali na
sikae mbali. Sasa mimi na mashuka nikae mbali na wewe hadi. Labda niseme tu.
Haki ya Mungu.
Nasikia siku hizi na nyinyi wanawake pia mnaonga.
Kawaida siku hizi pasu kwa pasu. Yaani So wanaume tu.
sio wanaume tu.
Eti jamani.
Yeah.
Masuala ya kuhonga siku hizi yakoje?
Kwa upande ya kina baba tuliumia sana kwa mwaka ya zamani nakumbuka.
Kwa wote.
Mnahongwa eh?
Yeah.
Sana Sana.
sana. Mnahongwa. Nani ashawahi kuhongwa sana?
Sema hapa.
Yule kule nyuma ndo kasema sana. Hongera bwana.
Sijawahi kuhongwa mimi ila najua.
Lakini wewe unihonga.
Sijawahi kuhongwa.
Bwana, mbona unatuafika?
Kuna watu ambao wanaongwa tunaishi nao tunawajua.
Kuhongwa lazima iwe hela.
Kitu yoyote.
Yeah, kwa sababu Basi wote
kuhongwa hela.
kila mtu anahongwa kama ni hivyo.
Kwa sababu
kuhongwa ni kitu chochote ambacho mtu anakupatia then ikiwa ni tofauti na jinsia yako.
Wewe unafanikiwa kukutana na hiyo bahati.
Ngoja umesikia alivyosema ikiwa ni tofauti na jinsia yako.
Yeah.
Kwa maana hiyo, kwa mfano kama dada akikupa kitu hapo, yeye amekugaia tu.
yeah, Yes, amenipa kama rafiki tu,
lakini kaka pale amekuhonga.
Yeah.
Kwa maana hiyo dada alivyosema kwamba ukipata kwa jinsia nyingine, ikiwa kwamba hamna mahusiano yoyote, amekupa mtu wa jinsia nyingine, kwa hiyo hiyo sio kuhonga au?
Sio
sio kuhonga.
Eh.
Yeah.
Wewe
Kwa sababu ya nature yenyewe ya neno kuhonga lilivyokaa tu, na maana mtu anakupa kitu fulani kwa sababu anataka kitu fulani. Mtu hawezi kukuhonga kama ana business na wewe. Kuna issue anaitaka, that's why anakuhonga.
Kama sisi wanafunzi wa chuo, yani tunapenda kupendeza. Sasa sisi wanawake kuna kuvaa, sijui nywele, sijui kucha. Kwa hiyo unakuta hata ile pocket money anaokupa mzazi wako inakuwa haitoshelezi. Unaona? Kwa hiyo yani unahitaji mtu mwingine akutosheleze ili upendeze na uonekane kama wanawake wengine.
Kwa maana sponsor.
Sasa ndio umempata ambaye hizo habari yeye hana. Eti unafanyaje?
Anakutazama kama video.
Mimi si support kuongwa. Kwa sababu kuongwa ni kama udhalilishaji fulani hivi kwangu. Mtu akusaidia labda kama mnasaidiana, lakini sio kuhonga. Maana kuhonga kama alivyosema huyu kaka, tafsiri yake ni kwamba mtu anakupa kitu ili apate kitu. Lakini na kuonga sio tu kwenye mapenzi, kuonga kuna kwenye kazi, mtu anahonga ili apate kazi. Kwa hiyo mtu mwingine ananyimwa haki kwa sababu ya kuonga. Kwa hiyo kuonga sio kitu kizuri.
Kwa maana wewe mnakubaliana naye kwamba kuonga ni usalilishaji kwa mapenzi?
Yeah, of course.
Mara nyingi.
Kweli?
Kweli. Kinashusha hadhi.
Ama utaonga lakini kwa namna.
Kwani si mtu wako anakupa. Yaani yeye tuseme kwa mfano.
Kwa sababu
ndio boyfriend wako akikupa
kitu kimoja ambacho nilichotaka niseme iko hivi, mapenzi ni connection. Ni kitu ambacho kinawafanya watu waishi katika mazingira ya kufaana.
Na kuhonga.
Na tukirudi katika swala zima la kuhonga, kuhonga kama kuhonga, hii hapa huwa inatumika kwa ajili ya kuimarisha, ya kuimarisha yale mahusiano ya hao watu wawili ambao wanakuwa wameishi.
yani
Tunapata kuhonga ni tabia
of course ni tabia nzuri, lakini sasa listen, iko hivi, of course kwamba kwa mazingira ya kawaida, kwa sababu kuhonga kuna imarisha, kuna boresha mahusiano. Kuhonga hii hapa kwa mazingira ya kawaida ni tabia nzuri, lakini sasa ili neno unapolitamka kuhonga ndio linaleta nini? Linaleta shida. Lakini of course, lakini hii neno kuhonga inatumika na inatumika kwa matendo. Unapokuwa na mpenzi wako mnapendana, akakwambia baby, my sweetie, kama unavyojua huu mwezi wa mubashara, anakwambia mwezi wa mubashara huu.
Ana huko kibashara bashara.
As usual mama. Anakwambia bye.
Naomba unisaidie hapo maybe 100,000, eh? Nikanunue gauni moja nimelipenda. Unaona hiyo kitu? So unapochukua action ya kumpatia ile pesa, afu mimi nikajua huyu hapa ni I know if this one she's my girlfriend. Ni mfano. Alafu inatokea
Naona umesisitiza ni mfano.
Ni mfano isiwe kweli yani. Alafu inatokea nimemkabidhi 100,000. Alafu huyu hapa my friend anaitwa Benedict akaona hiyo kitu na anajua direct kwamba mimi na mahusiano na huyu dada. Huyu hapa kauli atakayoitumia atasema good man umemuhonga.
Jamaa linaonga.
Linaonga hili. Hatasema amempa kwa sababu ni mpenzi wake. Kwa hiyo hili neno kuhonga ni neno ambalo lipo na linatumiwa na Tanzania wengi. Na sijafanya upekuzi nikajua kama hili neno ni neno halisi la Kiswahili, sijafuatilia.
Sasa ili tujue kama ni neno halisi ya Kiswahili na bado kwamba yeye mwenyewe hajafuatilia na sisi wenyewe bado hatujafuatilia, hebu tuitazame basi tujue ukweli hapo. Iba hapa wanajaza vinywaji wana soda yao enejaa hata ogopi soti kupata hasara. Hiyo soda yao inajazwa naona kama anaogopi hata hasara.
Masai.
Beni. Habari ya siku nyingi.
Salama ndugu yangu. Upo?
Niko.
Safi sana.
Mbona wewe nipotea hivi?
Masai bwana kwa kuonga.
Sasa kuonga koma. Tawala nano mimi nioge.
Sasa siku unaonga hapa mwanangu unahudumia.
Wewe naona vitu ambayo inaenda hapa inafanana haifanani.
Inafanana, inafanana, mnapendana sana.
Akachukua moja na mimi moja. Akasema mbili na mimi nasema mbili. Akasema ya tatu na mimi ya tatu.
Nani alipia?
Nanu mimi hapa.
Wewe.
Ndio nalipa.
Uongi hapa.
Ah, sikubali. Kuonga ni tabia mbaya.
Ni kweli.
Sio mzuri.
Na mimi nilichokuja kukiona wewe kwa akili zako zilizo kwa haraka haraka. Wewe yangu unaweza kuweka tawali tu kwenye mfuko wewe.
Ina maneno hiyo hiyo.
Kwa hiyo mume wangu, una maana gani unaposema uongi? Unafikiri mimi mjini naishije? Wewe ni dume suruali kambali na mimi. Mbali na mimi.
Ujao, yaani unachukua hiyo na mimi nabaki na hiyo hapa, kila mtu na ya kwake ya kwake. Ile muziki. Nanunua nini yani? Kwa nini yani? Unaniusia nini? Kwani ana TV ndani? Yogi ngo. Nifikiri mimi sio mjinga kama wewe. Kwanza toka sara. Ah, achukua anashuka mimi. Sasa baada ya kurudi tuweze kujua kama je, kuonga jamani ni kutiana umasikini? Eti kuonga ni kutiana umasikini?
Kwenye swala la mapenzi kuonga ni kutiana, itakuwa ni kupeana umaskini kwa mtu ambaye unayemhonga afu ana mpango na wewe. Ila kama unamhonga na ana mpango na wewe na una mpango na yeye, kesho utarudi tu na sio kutiana umaskini, kwa sababu utakuwa na moyo na nia ya kutafuta ili umpelekee yule ambaye unamhitaji.
Kuhonga kwenye upande wa mahusiano ni kwamba mtu anakuwa anampa kitu, anakuwa anania kabisa kwamba mimi nampa Irene pesa kwamba nimemtongoza anikubalie.
Na Irene anajua kabisa hii napewa, lakini kesho balaa.
Itadaiwa.
Na pia kuhonga ni kutiana umaskini. Kwa sababu gani? Mfano kama kaka hapa anaweza akampenda Hawa, lakini yeye hawezi kutimiza mahitaji ya Hawa. Kwa hiyo itambidi afanye atakavyofanya ili aweze kumpa vile vitu ambavyo Hawa anavitaka, ili waweze kuwa yani waweze kuwa kwenye nini? Kwenye usawa, yani waweze kuwa kwenye maelewano mazuri. Kwa hiyo at the end of the day huyu atajikuta mpaka anafanya vitu ambavyo hakutakiwa kuvifanya ili aweze kumfurahisha huyu. Na pia anakuwa anajua kabisa kama anamuhonga. Sio wote ambao wanahonga wanakuwa wanajua kwamba mimi natoa. Mwingine anaonga kabisa anakuwa anadhamiria kwamba mimi yule dem namuonga.
Na pia
Na pia kwanza atuambie kama kweli hatuwezi kuwepo kwenye mahusiano mpaka tuhongwe.
Ndio.
Kuonga pia inatia umaskini kwa sababu gani? Kwamba yule mwanaume anavyomuonga yule mtoto wa kike muda wote inamfanya yule mtoto wa kike yani asiwe ana uwezo yeye peke yake wa kutafuta au kujua jinsi gani ya kutafuta kitu chochote ili awe nacho yeye peke yake. Ina maana atakuwa anategemea yule mwanaume adhalishe kila kitu kwa ajili yake. Sasa hiyo inaleta umaskini kwa sababu huyu mwanaume siku anapokosa ndo unakuta huyu dada anahangaika na nini. Kwa hiyo yani kuonga inafanya mtu awe dependent, yani amtegemee mtu
kwa hiyo wewe ukiwa na mwanaume ambaye anakuhonga utamkataa kwa sababu atakufanya uwe usiweze kujitafutia mwenyewe.
Lazima
Hiyo Labda mimi niongee kwa upande
Utamkataa?
nitakuwa na sijui nisemaje, yani nitakuwa na mashaka kwa sababu sio kila anayekuhonga pia anakupenda kweli kwenye mahusiano. Kuna mtu anakuhonga na yani anajua kwamba Ili nikupate wewe kwa muda fulani anaotaka yeye asatisfy needs zake, lazima nikuhonge, nikupate, then aende na mambo yake. Yaani kuna watu wanaotumia kuhonga kumpata mtu then yani sio kila mwanaume
Ya mtu endelee na maisha yake.
Na niseme
anayekuhonga anakupenda.
Shosti, ulikuwa unataka kusemaje?
Tuambie.
Ya, tunapoongelea masuala ya kuhonga kwenye masuala ya mahusiano, inategemea huyo anayetoa na anayepokea, kila mmoja amejenga vipi kwenye saikolojia yake. Kama huyo amejenga kwamba huyo ananipa kama mtu anayenipenda na tuna malengo, hataweza kuchukulia kama ananihonga, but atachukulia kama ni mtu anayenipatia, kama ana wajibu wa kunipa au ameona nina uhitaji, kwa hiyo anastahili kunipa na ninaweza nikakubali kwa sababu ni mtu ambaye ninampenda. Lakini sasa yule anayetoa, yeye tunaangalia pia na dhumuni gani la kutoa hicho anachokitoa. Je, ndo kama alivyosema hapa huyu dada, anatoa ili apate kitu then kila mtu aendelee na maisha yake, au anatoa kwa dhumuni kwa sababu ni mtu anayempenda, kwa hiyo hana budi kufanya vile. Lakini kama anatoa kwa dhumuni hilo, mi naona ni kawaida.
Ukiangalia kizazi cha sasa hivi kilivyo ni kwamba lazima uwe na pesa au uwe na kitu fulani cha kumshawishi mtu ili uwe naye. Kama hauna pesa, hiyo neno la kwanza.
Jamani, kweli mpaka tushawishiwe?
Hiyo inategemea. Ila kama vile unakuwa una pesa, kwa mfano hao wanawake wazuri utakuwa unawasikia kwenye bomba sana.
Kwenye redio
Kwenye sana yani sana.
na kwenye
Lakini pia issue nyingine ni kwamba neno la kuhonga inategemea wale wawili wanaopeana hivyo vitu wako vipi. Kama unampa mtu ambaye exactly unampenda, ile sio hongo. Lakini kama unampa mtu ambaye unajua kabisa alishawahi kukutolea nje, ile ndio hongo sasa. Ina maana
Tunajuaje kama wewe kweli unampa ile unampenda exactly?
mapenzi yanaonekana kabisa.
Sasa hiyo bwana wewe unajuaje?
Direct yataonekana.
Tunajua wapi?
Mimi nilikuwa nataka nimsikie huyu anaposema watu ambao wanaume ambao hawahongi wanakuwaje kwenye mahusiano yao?
Ndio.
Wanaume ambao hawaongi hawa hapa, kitu ambacho wanaki experience moja, wanapata ugumu. Nilikuwa namaanisha kwamba kuna baadhi ya huduma ambazo itakiwa azipate kwa yule mtu wake zinasitishwa.
We.
Ya mfano swala zima la mapenzi linaweza kuwa nini duni, kwa sababu huyu hapa huyu mwanamke hapati vitu ambavyo anavihitaji kutoka kwa mwanaume.
Inasuasua.
Kwa hiyo kwa sababu anakuwa ameshindwa yule mwanaume kumtegemeza huyu, inapelekea sasa huyu mwanamke as usual,
Dume suruali kaa mbali nami.
Na kama anafaa kamtula bado utaambiwa ni sigari.
kama kawaida.
Kumbe ina aisamini mtu kitu ndio anayetakiwa. Kama hujui kunyorosa na mambo yako hainyoroki, inajikunja hivi.
Na wenyewe hawakunyoshei.
Basi tuna sasa hivi niseme tu, kwa sababu napenda na wale nao ambao hawajatazama kipindi kwenye TV, watoe hoja yao, hawajaweza kuingia kwenye basi, watoe hoja yao kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika pale, ama enda Instagram andika Minibuzz TZ, unatupata. Unaandika hapo kama makati ya uongi unakutwa na changamoto gani ambayo inakupata, na kama unaonga unakutwa na furaha gani ambayo ndani ya nyumba inakujaje, ama ni tabia mbaya unaweka pale.
Na ni tabia nzuri ama ni tabia mbaya? Tuambizane, umeona eh?
Ndio mimi sina hata mingi ya kusema.
Basi sawa, mimi nakupeleka kwenye Buzz Pop, twende tukaangalie nini ambacho tunakwenda kujadili kesho katika Minibuzz.
Hii ni Minibuzz na bado tuko mkoani Dar es Salaam. Na mada yetu ya kesho inasema, je, ni muhimu kwa mashule kutoa chakula cha mchana? Kaka, mambo vipi?
Sawa, mambo
Tunafanya kipindi cha Minibuzz na tunaongea na watu kwa mada mbalimbali.
ndio.
Nafikiri ni muhimu kwa mashule kutoa chakula kwa wanafunzi?
Nadhani ni muhimu kwa sababu
Ili waweze kujisomea vizuri, maana kuna wengine hawanaga uwezo wa kula.
Tukiwa tunaendelea na Buzz Pop, tunakutana na dada mwingine. Hebu tuambie, dada, unafikiri ni muhimu kwa shule kutoa vyakula kwa wanafunzi?
Ina save time kwa wao kuhangaika kutafuta tena chakula.
kama familia zingine za kimaskini mtoto anaachiwa tu anaondoka shule asubuhi hamna chai.
Kimsingi kinaongeza nguvu mwilini and unapokuwa na nguvu akili inakuwa inafanya kazi.
Haya, hiyo ndiyo mada yetu ya kesho. Masai, kuna kingine ambacho watu wanaweza wakatupata Minibuzz kama hawapo na sisi live?
Nachukua pale na wasukuma kule kwenye YouTube. Ingia YouTube, andika Minibuzz Tanzania, tazama vipindi yetu ya mwaka 6 iliyopita na hii ya sasa hivi ambayo sasa hivi inaendelea. Tazama hapo kwa raha mwenyewe tu bila matatizo yoyote. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.